Kalluumaysatada Kilifi ayaa dayrisay caqabado tiro badan oo gacan ka geysatay khasaare xooggan oo soo gaadhay warshadaha kalluumaysiga ee gobolka. Kalluumaysatada ayaa sheegay in aysan jirin tallaagado lagu kaydiyo kalluunka, la'aanta qalab kalluumaysi oo casri ahaa, jaakadaha badbaadada oo la'aan iyo nasiib darro kale. Isaga oo ka hadlay Old Ferry ee Kilifi, ugu yaraan 500 oo kalluun ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaanka Henry ayaa sheegay in warshadaha kalluumaysiga ay qarka u saaran yihiin burburka caqabadaha jira oo si xun u saameeyey noloshooda.
Na changamoto zetu katika sisi wavuvi, hasa changamoto ya kwanza ni mvuvi wakati akienda baharini amekosa life jacket. Anaenda baharini hana life jacket, mara wimbi limempiga na anaanguka, na tuna watu wengi tumewapoteza maisha hapa baharini. Juzi tu kuna karibu watu wanne walianguka kwa sababu walikuwa hawana life jackets. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya mvuvi, akienda baharini akikosa life jacket hawezi kuokolewa, maanake ukianguka baharini unazama, lakini ukiwa na life jacket huzami, utaolea hata mtu atoke huku aende aje akuokoe. Ya pili, changamoto ya mvuvi ni kwamba ziko certificates ambazo mvuvi huruhusiwi kuvua mpaka uwe unayo Coxwell certificate, hiyo ambayo inatoka kwa Kenya Maritime na ndio wenye wanafundisha. Na mvuvi wa kawaida ambao ni local fishers hawawezi ku afford hii pesa ya kulipa hii registration ya certificate. Na pia kuna maboti yenyewe, boat owners, zile pesa za kuregister boats kwa maritime serikali hawawezi, manake iko juu. Kwa hivyo tunaomba hawa waheshimiwa ambao wanaingia sasa katika hizi nyadhifa zenye wanapigania, ni ugavana, ni usenate, ni wabunge, ni wakansela, tushirikiane ili waonane na serikali, hii hali ya registration ya hii fee ishukishwe chini, ili mtu wa kawaida awe anaweza kulipa asikose kwenda baharini. Manake watu wa pwani hawajapangwa, wameachwa nyuma kabisa, yani kusahaulika kabisa. Kwa hivyo tunaomba hii changamoto hii itatuliwe. Pia tunataka mvuvi wetu, changamoto nyingine, awezeshwe kuhusu nyavu zile fishing gears zenye wanavulia, na pia awezeshwe kuhusu vyombo ambavyo wanaweza waka access kwenda deep sea kuleta samaki wengi, ili kila mtu hapa apate. Na pia samaki kuna wakati mwingi samaki huwa ni wakati ule wa shwari, samaki anashuka mwingi karibu tani 10, na hapa hatuna cold store, hatuna ice plant. Kwa hivyo tunaomba waheshimiwa wote, si George Kiti peke yake, wote wale ambao wanang'ang'ania tuwe kitu kamoja, na yule atakayeingia, kama sisi tayari tunampenda George Kiti, tunampenda na mwingine na mwingine, lakini yule atakayeingia ahakikishe hii bandari yetu ametuwekea ice plant, ili samaki wakipatikana kusiwe na ile post harvest losses, samaki wawe wanahifadhika na watu wanapeleka kila mahali.
Na ukiangalia wakati kama huu shule zimefungwa, na leo mtoto wangu anatarajia kurudi shule, anahitaji hizo pesa. Nikiangalia changamoto ni kama hizi. Tangu asubuhi hakuna samaki aina yote ambayo tumepata hapa, na samaki wenyewe wanaopatikana ni wachache. Mwisho wa kuisha tunaishia kwenda zetu mabucha. Tukienda mabucha foleni, na hasa tukifika pale kwa mafoleni, either uwe na pesa kwa simu, kwa sababu sasa hii mambo ni digital. Mimi pengine kama sijui kusoma, kuna mwenzangu pia naye hajui kusoma, nitalipaje hiyo pesa kwa M-Pesa? Na ukiangalia sisi kina mama tuko nyuma kielimu, hatujui kusoma. Kuna baadhi pengine ambao wameenda mpaka darasa la 3, darasa la 4 hadi darasa la 8. Hakuna mama ambaye sahihi hapa katika Kilifi Central ambao pengine ni kama 10 ama hata zaidi ya 10 ambaye amesoma mpaka form 4. Huwezi pata mama kama huyu. Wale ambao wamesoma sasa wako kwenye makazi yao, lakini hasa sisi ambao tuko hapa bandarini, wengi ni wale ambao tunaishia darasa la 3 hadi la 2. Tukiona fees kwetu tumeni shida, tunaishia bandarini. Licha kina mama, hata vijana wengi sasa wameingia kwenye mihadarati kwa sababu ya kukosa fees. Hapa bandarini tuko na hizo shida. Pili, katika hii bandari yetu shida ni vyombo. Hata sisi kina mama pia tunaweza kusimamia vyombo. Tukipata vyombo vile ambavyo vitaenda meli kubwa, sisi pia tunaweza kuajiri wavuvi. Tatu, sisi kina mama ambao hapa bandarini kwetu mara nyingi huwa tuna shida. Kukinyesha kama hivi, hatuna mahali pa kujihifadhi. Licha hapa bandarini, hata masokoni kwetu tunauza tukiwa kwenye jua na mvua.
Kwa ujumla ni kwamba utalii, uvuvi na pia bandari ndo rasilimali kubwa ambao kwa sasa inatajika Na pia ile miundo msingi ama ile mali ambayo iko ndani ya bahari ambayo huwa inatengezwa vitu tofauti tofauti. Cha muhimu na kwa mvuvi ni kwamba hatujakuwa na infrastructure ama miundo msingi ya kuweza kuweka wale samaki kwa muda mrefu kitambo waingie katika soko, ile storage facilities na pia value addition ambao wale samaki wanaweza kuwa processed ili mradi kwamba waweze kuwekwa katika hifadhi tofauti tofauti, ikiwa ni ile packaging hususan katika mikebe. Kitu chingine ambacho pia tuko nacho ni kwamba hatujakuwa na viwanda vya conversion ya samaki tu kwa vitu tofauti tofauti ama bidhaa tofauti tofauti kama vile fish fillets ambazo ndo tunaweza kuzinadi kirahisi kwa nchi za ughaibuni. Kitu kingine ambacho nadhani kimeibuka ni kwamba tunahitaji kuwa na fish ports. Ndio kuna miundo msingi ya kuweza kuanza kuibua fish ports hapa na pale, lakini hilo lilienda Kilifi, kule Kwale South na halijatufikia sisi. Katika administration yangu, mwongozi wangu wa ugavana, naamini ya kwamba ninao uwezo wa kuweza kuleta wawekezaji rasilimali na kuongea pia na serikali kuu ya kuweza kuwapa nafasi wawekezaji rasilimali ili mradi kwamba tuwe na fish ports kama vile tunavyokusudia kufanya pale Takaungu, kufanya upande wa Mambrui Malindi na upande wa Mtwapa. Ziko landing sites nyingi ambazo ziko mapped out katika fukwe zetu na lazima tuzitumie. Hatuna utajiri mwingine ikiwa nchi nyingine ambazo zina coastline dunia nzima ziko na fish ports, yetu Kilifi haina. Na tusema lazima tuanze mara moja ndani ya miaka 2 ama miezi 18 tuwe mara moja tuko tuna hizo fish ports ambazo ziko na landing site, college facilities, na kina mama wa hapa waweze kupata training ya entrepreneurship ili kwamba wafanye biashara ya samaki kama biashara yoyote ile, na pia waweze kuwezeshwa kwa sababu wao wananunua samaki in small scale, ambao ni biashara ndogo ndogo ambao hawatakuwa na wepesi wa kujiendeleza. Lazima tuwe na available funding, pesa ambazo zitawasaidia kina mama ambao wanafanya biashara ya kukaanga na kuuza samaki ama biashara yenye mazingira hayo.